Na wakazi katika eneo la Rapsu ikiwa ni wadi ya Kinna Isiolo Kusini wanatarajiwa kupata hatimiliki katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Haya aliweka wazi naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki alipozuru eneo hilo. Wakati huo huo alitoa ahadi ya kuwekwa kwa kaunti ndogo ya Kinna.
Kinna na Rapsu, survey ya hii area in the next 3 weeks itaanza kama Garbatula. Tunaelewana? Ndio watu waweze kupata title.
Very good.
Asanteni sana.
Very good. I want to promise you in the next 3 months mtakuwa na title deeds. Sawa sawa. Wacha niende nisukume hiyo. So Mheshimiwa Mumina amenikumbusha, unajua niko na madeni mingi. Niliacha deni hapa ya sub county pia na NPR, si ni kweli? Eh? Sasa kama nimetoka kwa wizara, sasa naenda kufuatilia kama naibu wa rais ili mpate sub county yetu ya Kinna na pia tuongeze NPR. Si ahadi ya deni ni kulipa? Kuna solution nyingine? Kuna dawa ingine ya deni? Si ni kulipa? Si ni kulipa? Na mtu akilipa story inaisha. Vile vile governor na women rep wamesema, nakubaliana nao tujenge markets, lakini hapo Kinna hata kama kuna tunaweza jenga market ya fresh produce na pia tujenge market ya livestock, kwa sababu unajua mimi ni jirani yenu, najua watu wanatoka Tharaka hapo wanakuja soko hapa Kinna kununua ng'ombe, hata wengine nafikiri wako area tu hapa, si ni majirani wenu? Tujenge soko ya livestock ya mifugo hapo Kinna.
Nikiripotia Kamachu TV nite ripota 001 Jombe Kamachu.